Kuna niko naanguka hivyo waga naonaga the Mombasa Creative Board ama the Mombasa Creative Task ambao ni kwa gumzo tangu last week, na kulingana venye iko sana tulikuwa tumepewa mpaka mwezi wa sita na sasa tuko mwezi wa nane na wangu sasa tulikuwa umeisha kwa kutengenezwa kwa the Creative Board, na mpaka sasa hii tunapata ma statement kwenye mitandao ambazo tajuzu tunaambia Governor Swamad alitoa the official statement, lakini maybe tunataka kusikia kutoka kwa mwanachama mwenyewe ambaye ndio anguka, maybe inakaje kaje upande wa Creative Task.
Lakini kwa kifupi ni kuwa so far sisi kama task force, ile mandate tulipewa na ile time tulipewa, tuliweza kuwa na meetings, tukaweza ku make sure kuwa tume plan kila kitu kulingana na zile agenda tulikuwa tuko nazo as a committee, na kitu imebakia I think ni kuweza kuingia nao back kwa community waweze kuelewa nini ambayo tumetengeneza. Ndio maana unapata saa hizi kila mtu anaulizia hawa watu walikuwa wana plan nini, wana discuss nini, wana haki kwa ajili hiyo kitu ilikuwa, kumbuka hiyo idea ya creative board, mimi ndo nilikuja nayo the first meeting, kama mwakumbuka, tukiwa hapo, na nikasema, nikamwambia governor kuwa hatutaki wasanii wawe wakilialia, tunataka to form a creative board ambao funds zitakuwa zinakuwa channel through creative board na inaenda kwa wasanii. So unapata under hiyo task force, I am not the chairman of task force, tuko na chairman wetu ambaye anafanya kazi vizuri sana, na ningeomba, najua saizi kumekuwa na maswali moja mbili tatu, but tunakuja back kwa community na tutaenda kwa kila constituency kuweza ku make sure kuwa wana understand plan zetu ilikuwa ni gani, because baada ya hapo ndo tutaweza kuchagua. Kumbuka sisi si creative board, we are just a task force. Tunakuja na ideas ya kuweza kuimplement what creative board wataweza kufanya so soon. And mimi mwenyewe nasema hapa kama Daudi Anguka na ambao ni mtu ambaye amekuwa kwa hii industry ya kuweza kudeal na youth, ni kuwa governor wetu ako kwa process na tuta make sure kuwa tutaweza kumove na tutaweza kuketi na community nzima ya Mombasa na kuweza ku make sure kuwa wana understand hizi time zote kwa twa plan nini. Then baada ya hapo, ili tuweze ku make sure even by end of this year creative board ishakuwa formed, because kumbuka kuna channels nyingi lazima iende kwa county assembly. Baada ya county assembly ndio hiyo creative board iweze kuwa formed. So naomba tu watu watulie. Kuna jamaa mmoja anaitwa, wajua yeye akiamka asubuhi akiona vitu havimove, mimi nafurahia sana, anaitwa Crass, Vincent Crass, rafiki yangu sana, na ana haki cause yeye ni manager ambao amekuwa akifanya vizuri sana. So akiona vitu hazimove lazima aweze kuongea, na si Vincent Crass peke yake, kuna wengi sana naongea. So mimi tunasema ni kuwa tutaweza kukuja na chairman wetu ataweza ku make sure kuwa ameelezea creative wa Mombasa, na kitu tunapanga tena ni kuregesha back ile meeting ya kwanza, tulete creative wote wa understand nini ambako watafanya. Ni vile kulikuwa tu na some delays kidogo, lakini saa hizi kila kitu chief of staff alisha organize kila kitu na vitu zina move, na tutakuja back kwa public na tuweze kuwaelezea kuwa hii ndio kitu kwa tumekuwa tukipanga. So asanteni sana.
Any project coming up after Mkasi?
Ah, kuna kadhaa tuombe Mungu zitakuja, tutaita launch. Utamuona, ukimwona Bolo ameland tena ujue ni project, si ndio?
Sawa sawa, thank you.
Imetosha, Faith.
What's up everyone? It's a girl with Brandy kama kawaida, niko hapa hivi na Captain Nyota, Tizo Media, Shims Media, kama kawaida. Sawa Media tumekuja hapa hivi kwa Moi International Airport kuja kuwalaki one of the most amazing men. Mimi nasemaga amazing sana maana wanajitaga nani? Arabian men. Hii jina imetisha sana kila mahali. Karibu sana Bolo, how are you?
I'm good. As usual, you know, I'm top of the world. Then there's the world and then there's Bolo Bespoke about the world.
We, okay.
Yeah.
Mr. Chairman, how are you?
I'm good. And you?
I'm fine. Hey, Mr. Chairman, you're very tall.
Itabidi nishuke kidogo.
CV, how are you doing?
I'm fine, and you?
I'm good. Unaona huyu amevaa, yani nyi wote mmemwachia ni mvae ki
Yeah, that
Ijumaa.
eh?
Leo ni Ijumaa.
Nakula pilau wapi? Ama Daudi unawapeleka wapi pilau leo? Sorry for that.
Sasa kwanza, kitu cha kwanza ni kuwa leo kama MN wanaingia Mombasa, and you know MN ni group ya watu wenye nia, na nia ni watu ambao kila mtu ana biashara yake na tunashikana pamoja. And as the chairman of Arabian Men, tuko na event kubwa sana kesho ya one of our friend na member and our brother, na anaitwa CEO, lakini kwa MN tunamuita CEO of all CEOs. Lakini tuko na chief coordinator ambao anaitwa Civilizer, ataweza kueleza zaidi, but ndio maana leo tunakaribisha ndugu zetu, na kesho Prince Indah waziri wanaingia asubuhi, na kuna team tena ingine leo usiku inaingia. So tunataka ku make sure kuwa tumeenda tukamsupport ndugu yetu na to make sure kesho event ya kesho ambayo ni siku yake muhimu sana. Sitaki niseme ni nini, nataka watu kesho waone ni nini, lakini wakishajua MN wameingia, wanajua purpose yetu ni moja, tuko hapa kusupport mwenzetu. So nataka nikaribishe Ombuya, Bolo Bespoke, na niko na my brother JB, unajua jina lake mpaka kwanza niseme mara mbili, J and B, mpaka uifikirie alafu ndo iseme. So nitakaribisha ndugu yangu coordinator, then ataweza mkaribisha Bolo. Akuzataka tuketi hapa sana, tunafaa tuende tukakule biriani. Aweze kusema nini imemleta. Unajua mimi nishasema kama chairman, lakini yeye atamalizia.
Lakini nyinyi mbona mnaacha watu wengine kando, waziri na Indah?
No, hatujaacha kando, ni flights wamebook tofauti kulingana.
Eh?
Leo Indah na perform usiku ili kesho aweze kuja morning. Our brother waziri alikuwa na kazi kiasi, yeye anaingia leo usiku. So tunataka ku make sure kuwa tumewakaribisha wote na by kesho by around saa 4 kila mtu atakuwa hapa, so tutakuwa team yote ya MN. Yeah.
Karibu.
Shukran, shukran sana. Nadhani chairman wangu amesummarize. Kwanza ni kushukuru sana Mwenyezi Mungu tumeweza kuona leo. Na leo ni kama kawaida tunajua Arabian wakiwa in town ni lazima tunakuja kucelebrate mwenzetu. Niko na raha sana our SG. Unajua kitu mjuange Bolo ni SG. Eh? Unajua Bolo ndo Sifuna wetu, katibu mkuu wa Arabian Men yuko hapa na tuko na ndugu yetu our last born sahi anaitwa Heki.
Ndio Sifuna ODM.
Ni mpole anaongea hivi lakini mtu mwingine wa maana sana. So ni kukaribisha members wengine watakuwa wameingia like vile nani amesema chairman Prince Indah na perform I think Lodwar, si ndio Bolo? Ako huko then kesho aweze kufika. Treasurer wetu Opar, Isaac Opar yuko njiani pia watafika usiku. So we are here to celebrate one of our own. Unajua pia tumekuwa tukienda Nairobi sana, mmekuwa mkiona. La sasa inaonyesha sisi ni mandugu, shughuli ni yetu Mombasa. Nadhani team Mombasa ni chairman, mimi, Dan na CEO, wengine watajoin very soon. So tuna celebrate CEO. Unajua protocol, chairman haja disclose ni nini. Sasa tujui tutamcelebrate vipi, si?
Mtakosaje kujua jamani, where you see Bolo Bespoke, where you see Arabian Men, there must be something tantalizing.
Sasa hiyo sababu ya protocol maybe ni SG anaweza disclose ama, lakini chairman amesema tungoje mtajionea wenyewe nini inafanyika kesho.
Chairman unatubania bana, hebu ngoja mimi niache niruke huku. Hebu mniambie what is going on Bolo? Hivi venye mpaka cameraman amepanda ndege. It's not easy. Hata hapa nataka kwa cameraman wa Bolo because this is anapanda ndege.
Faith, wewe unajua whenever I'm in Mombasa, I'm home. And whenever I touch these lands, it's a good weekend.
Yes.
We are here for CEO. It's going down this weekend. Chairman hajasema, so I don't have the capacity.
Ai.
But get to know this weekend we are here and it's going to be big. We are going to enjoy. We are going to give him his roses over this weekend.
Meaning there is something that is amazing. That is something sweet, eh?
Hiyo pia itafanya ukuje kesho, usimalize story.
Ah, hiyo siwezi kosa. Mali kuna Arabian men, mimi sina kosa aje.
Nadhani SG haja kama lazima utaongea kama coordinator.
Sikia sauti ya wale ama?
SG alinipatia instruction. So wewe ndio uamue kama utabebwa na G-Wagon ama wataka V8 ama
Hebu ongeza volume.
watu wa media, by the way, hiyo ni offer yake leo kuanzia jioni. Mkojua mmekuwa mkitusupport, mkisikia Arabian wako around mnakuja.
Yes.
So this time naona Daudi aliwapatia Prado, hiyo Prado itabakia watu wengine. Nyinyi kama watu wa media mtachoose mnataka gari gani, sawa?
Captain Nyota umesikia hiyo?
Yeah. Ama mtaka SLS 350 mtachagua.
Ai. Hiyo ndio gani sasa?
Kama ile nyota nkuja nayo yule.
Oh.
CV ameamua kumaliza media bwana.
All right.
Okay, sawa. Tuko na ndugu yetu anaongea alafu
Ah, huu ni last born. Sijaimwona kwa Arabian men.
Our newest member.
Eh?
No, he has to be introduced formally.
Okay. Introduce.
So, guys, you know, there are faces that you're used to in Arabian Men, but as time goes by, we evolve and we involve new members. Today, we have two members.
We have Heki Ombuya, who is going to say a word, and then we have Jonathan Bwire, who are here with us. They're the newest member of Arabian Men. And right now, let them say a word as we wrap. We have a long day. Tutapatana kesho kwa event na usikose kukuja.
Angojea usiende.
Oh, thank you very much, SG and chairman and Civilizer mwenyewe. I'm happy to be in Mombasa. I don't want to talk too much. Tomorrow you'll just see yourself.
Jakanya.
Ja Migori.
Jamigori.
Migori. Yeah, Migori, Serikal Matiyo.
Are you single? Are you single?
I'm married with two wives.
Hey.
Hello.
Hello. That one is gone. Hiyo imeenda. Ehe.
Jaluo. Hey.
As you know, Faith Brandy, I'm JB, and I just want to say I'm happy to be welcome here in Mombasa.
Yes. Yes.
And as you know, our arrival is the event. Tupatane kesho.
Ngojea kwanza kabla hujaenda. Hii kitu lazima kwanza tuongee.
Nini Faith? It's not my day.
Ni sawa, ngojea kidogo. Hii lazima najua ni siku ya CEO.
Ni siku ya CEO. Wacha tuende tuka.
Kuna event ambayo umepanga 9th next month, si ndio?
Yes.
Kindly tell us. Kumekuwa na gumzo mingi sana pale mtandaoni. Mara o wasanii fulani wa perform, mara o gender. What can you say about it? Because tulikuwa na kwa lineup.
Every artist that there were complaints that are not performing, they have all been included.
All artists?
Wenye watu walisema tujawaweka, wote tumeshawaweka. So everybody should be comfortable.
Mpaka madem.
Anybody who thinks they're not in the list and they deserve to be in the list, they will be in the list. That's all I can say at the moment.
That's all you can say.
Yes.
So people should just wait on 9th.
Every day we're adding somebody. So what to relax. If you feel you deserve to be in the list, you will be in the list, yes.
Wife bado hajarudi.
So unajua 2 months hazijaisha.
Utakaa tu miezi miwili yote.
Nang'ang'ana. Sasa lazima ning'ang'ane because for the greater good I have to. I don't have an option.
Mwambie kitu basi.
She knows everything. She's my superwoman. And she knows I can't do life without her. And that's how special she is to me. We, ni siku ya CEO. Let's go enjoy, right?
Haya, ngoja kuna mtu alikuwa na swali. Daudi, please come. Kuna mtu ana swali.
Enda pale basi. Wewe huko huko. Sawa. Swali langu ni kwa kifupi tu kuhusiana na sanaa ya hapa Pwani. Juzi tumefanya interview na Beka Ruga. Beka Ruga unafahamu, kuna tamthilia ambayo alikuwa anafanya na imeisha juzi.
Kikulacho.
Kikulacho.
Kikulacho, yeah.
Ilifanya poa sana kwenye interviews bana, ni kwamba anakuja na season ya pili.
Yeah.
Lakini hapo akasema yuko tayari, kama kuna mtu yoyote anaweza kumshika mkono Zuu ambaye ni mwigizaji wake ama Banda, itakuwa ni heri. Akataja wewe Daudi Anguka kwa mfano, ukimchukua ataridhia tu, yani iko sawa, kwa sababu ana kipaji kikubwa. Una usemi gani kuhusiana na hicho, lakini pia review yako ya Kikulacho?
Kuna kitu moja saizi kwa hii digital migration ambao nimeona saizi content creators wanafanya nzuri sana, and na kitwaga mimi nasema saizi film imechange, na ukiangalia saizi watu wengi wako kwa TikTok. TikTok saizi ndo channel moja ya entertainment ambayo ni kubwa sana. Na mimi by the way kuna time niko TikTok nikaona Kikulacho, na by the way Beka Ruga na timu yake wamefanya kazi kubwa sana. The creativity ya hiyo project na vile kwa nafikiria, kwa nataka kumuuliza wanaketi time gani kufikiria waingie wa shoot, cause najua how tough it is. Na niliangalia kuna episode niliwatch, jamaa ako juu ya mti, yule dem ako pale katikati, Beka Ruga anamtafuta mtoto wake, jamaa amehang huko akijaribu kushuka. So inamaanisha apart from hizo short film kuna kitu ambayo saizi sanaa inaweza fanya kikubwa sana. So Beka Ruga kitu naweza mwambia ni kuwa niko tayari kumsupport, anitafute, najua mna namba yangu nyinyi nyote, then tutaona vile tutasapotiana. Kwanza huyo msichana
Zoo.
Zuu saizi siwezi kusema, siwezi kupromise, sitaki niseme kitu ambayo haiko, but Zuu next project yangu nita make sure nimemchukua Zuu na nikampatia lead cast, cause nimeona ako natural vizuri sana, na kazi yangu kama film producer ni kumake sure kuwa tunachukua more new talent tunaweka kwa screen na wanazidi kugrow. So mimi naweza kusema kuwa Kikulacho waendelee na hiyo season 2, wakati wanakuja aniambie, nitaangalia, nitakuja kama executive, nitasupport hata episode moja niweze ku make sure ile episode executive producer atakuwa ni Daudi, nitapatiana equipments, nitaifund na ku make sure kuwa tunazidi kuwa support content creators hapa Coast na Kenya nzima.
That's amazing. Ngojea.